Ya Machinga Complex, lakini wiki ya Machinga Complex pamoja na maonyesho ya biashara tulikuwa pia tuna bonanza. Maonyesho ya biashara yalisindikizwa na bonanza kubwa kabisa. Bonanza ambayo ilishirikisha taasisi mbalimbali za kiserikali, lakini pia tumecheza Machinga Complex kwa sababu tunataka sasa kuitangaza timu yetu. Yaani baada ya biashara tuna timu ya Machinga Complex. Kwa hiyo tunataka tuonyeshe jinsi gani ambavyo wafanya biashara wana timu yao kali kabisa. Na jana iliweza kuifunga TBS. TBS ni TBS au ni nini wale?
TMDA.
TMDA. TMDA jana tumewagaragaza pale. Kwa hiyo bado na leo tunataka kuwagaragaza waandishi wa habari, tunacheza nao leo. Tuliwaahidi kwamba tutawafunga kweli kweli. Lakini TBC pia tumewafunga jana.
Ndio.
Na TBC tumewafunga. Kwa hiyo tuna timu madhubuti na leo kama hivi mnavyoona viwanja vyetu watu wanaendelea na mazoezi. Saa 10 kamili mechi inaanza. Leo tunacheza na Pepsi. Pepsi atacheza
Nani? TASWA.
na TASWA na waandishi wa habari.
Waandishi wa habari. Timu ya waandishi wa habari.
Ehe, kwa hiyo leo kutakuwa na mechi kali sana, mechi kabambe kabisa. Lakini nataka pia tuone vipaji vya wafanyabiashara. Baada ya kuwa wanafanya biashara lakini wana vipaji vingine tofauti. Kwa hiyo jinsi itakavyokuwa, tunaomba bado wadhamini wetu waliotudhamini watutizame, waone jinsi tunavyocheza. Ikiwezekana tuzidi kupata pia wadhamini kwenye michezo na si kwenye kutangaza biashara peke yake, lakini na talent za wafanyabiashara mbali na ubunifu wao wa biashara, lakini wana vipaji vingine zaidi vya mpira. Kwa hiyo na tuna michezo mingi, lakini tuna michezo pia ya kukimbia na magunia. Watu wamekimbia na magunia, lakini watu wanakimbiza kuku, watu wanakimbia zile mbio fupi za vijiti. Watu watashindana leo. Soda Pepsi zinakuja hapa. Gari ya Pepsi italeta Pepsi hapa. Kuna mashindano ya kunywa soda. Nani anaweza kumaliza soda kwa dakika kidogo sana? Akaweza kuimaliza pap yote. Lakini siku ya mwisho kabisa kutakuwa na mashindano ya kula. Tutatengeneza pilau safi sana hapa pamoja na wale makobe wale na wale waliomaliza kwa rezma. Basi wajiandae kushindana shindano hilo. Tutatengeneza pilau ya kuku nzuri. Anayeweza kumaliza kilo 1 basi ajiandae aje kushindana. Vinginevyo tunawakaribisha wananchi wote pamoja na michezo. Michezo ni mahusiano. Michezo ni kujenga afya, lakini pia michezo ni matangazo. Kwa hiyo tunasema karibuni, karibuni sana, tushirikiane pamoja, tufanye biashara, lakini pia tutizame michezo tuweze kuona namna ya kuwasapoti wafanyabiashara wa Machinga Complex.
Kwa jina naitwa Risasi Semasaba, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya michezo. Kwa sisi Machinga Complex, kwanza katika timu ya mpira na timu ya netball tumejipanga kuchukua kombe libaki nyumbani. Hatutoruhusu kombe liende kwenye sehemu nyingine yote zaidi ya kubaki nyumbani. Na so far tunaendelea sasa hivi na mashindano ya mbio. Tayari watu wameshakimbia riadha, wamekimbia mbio za majunia, kuna mita mbio za relay za kupokezana vijiti zinaendelea sasa hivi, wanawake wamemaliza, sasa hivi ni zamu ya wanaume, baada ya hapo wanaume wanakimbia. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha sana. Tuna timu nzuri imejiandaa vizuri. Upande wa netball ni simsemea, atakuja kusema kocha wa netball namna gani wamejipanga, ingawa jana walishinda na leo na juzi wameshinda. Kwa hiyo wanaingia tayari, mpaka sasa hivi timu moja ya Machinga Complex imeshaingia finali, inasubiri tu mshindi ambaye atakapatikana leo wakutane naye finali. Kwa hiyo tumejipanga vya kutosha. Ushindi wetu wote lazima ubaki kwa timu ya netball, kwa timu ya football. Lazima vikombe vibaki hapa Machinga Complex.
Naitwa Rajab Saidi Ali, ni katibu wa kamati ya michezo Machinga Complex. Tumejipanga kwa sababu tunamuunga mkono meneja wetu ambaye anataka Machinga iwe ya kisasa, anataka soko letu liwe kubwa, liwe soko la kimataifa. Kwa hiyo tumejipanga kwa kila aina ya michezo. Tumejipanga kwa netball, tumejipanga kwa football, tuna michezo ya kukimbiza kuku. Watu waje kuchukua kuku wa Idi hapa. Ukikimbiza kuku ukikamata, basi ni kuku wako wa Idi. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote ambao wanatusikiliza hivi waje Machinga, waje kukimbiza kuku, waje kufurahi. Na tunatangaza biashara zetu, kuna batiki, kuna kila aina ya biashara, kuna mboga mboga, ukitaka ma TV, ukitaka maredio, ukitaka karanga, ukitaka mifuko, unaipata Machinga. Kwa kweli Machinga sasa hivi kinapatikana kila aina ya bidhaa. Kwa hiyo tunaomba wananchi wasisumbuke na aina ya biashara. Wakija Machinga watapata biashara za aina zote. Kwa hiyo tunatangaza michezo na tunalitangaza soko letu. Asante.
Naitwa Grace Boke Mwita, ni kocha netiboli katika soko letu la Machinga ambao meneja ameweza kutuletea michezo kwa nia ya kutangaza soko letu. Lakini nje ya kutangaza soko letu ni pamoja na kuweka mahusiano mazuri kati ya uongozi na wafanyabiashara. Timu yetu tuna timu mbili. Moja imeshaenda finali, nyingine inacheza leo. Kwa mwisho wa siku tunahitaji makombe yabaki nyumbani.
Na soko letu tuwakaribishe watu waendelee kuja Machinga Complex.
Actually naitwa Fred Kimasolo, ni mdau wa michezo. Nawapongeza sana Machinga kwa kuandaa hii wiki ya Machinga. Tumeona michezo mingi kuanzia siku ya Jumatatu, wamefanya michezo ya miguu, mipira pete, netball wamefanya hapa, kukimbia, magunia. Ni hatua kubwa sana nje na biashara ambazo wao wanafanya, lakini pia kwenye michezo wako vizuri zaidi. Kwa hiyo wametengeneza kama umoja, wamekutana pamoja, wafanya biashara mbalimbali, wa viatu, wa nguo, wa vyakula, wa kila aina, wapo katika hali hii ya kuadhimisha wiki yao ambayo itaisha siku ya Ijumaa. Mungu akipenda ndio itakuwa fainali ya kila kitu, mpira wa miguu, mpira wa pete, lakini pia kukimbia kama unavyoona kwenye uwanja sasa hivi, na michezo mbalimbali pia itafanyika.